Mama.
Nzuri, vipi hali?
Safi, wanakuita nani?
Mimi naitwa Aziza na Katemeke Wireless.
Ehe, unaonaje dabi ya leo?
Dabi nzuri. Dabi nzuri, tuna timu nzuri, tuna usajili mzuri, hatuna maneno sisi. Sisi tunachojua ni mpira tu. Maneno tunaweka nyumbani, maneno si nyumbani, lakini kazi ni kazi. Sisi tunajua ni mpira tu. Na usajili basi.
Mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo mzuri mzuri, na mchezo wa leo ni mzuri sana. Pointi kwa Mo, pointi kwa Babla wetu, kwa usajili.
Simba Queen unaizungumzia vipi hasa katika ligi kuu hii, lakini pia unaiona wapi?
Ligi kuu tulikuwa tunasuasua kwa sababu tulisajili hawajakuwa hawajazoeana. Lakini kila poenda tumempata kocha mpya na timu yetu inapanda kidogo kidogo inapanda.
Hapa tumemaliza. Tukienda kule Zanzibar bwana, jana wanasema jana bwana mmeshindwa kusogea golini kabisa. Alafu timu yenyewe ambayo mmecheza nayo kwenye msimamo wa ligi ipo chini, mmeshindwa kufurukuta jana.
Wenyewe wameshinda. Wenyewe wameshinda. Wenyewe wamepewa tu nani yale magoli. Wameshindwa. Bora hata sisi tunaingiza kikosi chote, lakini wenyewe wameingiza kikosi chote. Wameingiza Bumbuli, wameingiza Manara.
Wao wanasemaje? Wao wanasema wamecheza na timu ambayo iko ni namba 1 kwenye msimamo, lakini
So namba moja, timu zote ni ngumu. Kwanza ile ya Simba si ya saa 2 na yenyewe ile ya saa 10. Yule Bumbuli anaongea tu maneno ya ovyo ovyo. Watu watuongee maneno, sisi tunaweka kwenye mpira. Tukutane Zanzibar. Na tunamuomba sana yule pale. Hapa tumemkosa hapa, tumemkosa hapa. Tumemkosa. John Bocco ndio ametuacha kwa sababu sisi tusifunge magoli. Umeelewa? Lakini tunamtaka, tunaondoka sisi na timu yetu. Tunaondoka na timu yetu, tunaondoka. Yule akatukimbia hapa tunamfuata kule kule. Labda akimbia yeye. Na sisi tunamtaka, hatumtaki Azamu wala Nyamungo, tunamtaka yeye. Umeelewa?
na tarajia kubeba Mapinduzi.
Tunaenda kwa beba. Yesu bilie tu. Mambo mazuri, tuna kocha mzuri sana kocha. Wenyewe aliongea, sijui kocha hivi, lakini kocha tunao kocha mzuri sana. Hatuogopi maneno mengi sana wanaongea. Usicheke mamba kama hujavuka mto. Hapa leo tumemziba mzobo. Leo tumemziba, leo ndo dabi ya Kariakoo imeanza, bado Zanzibar. Umeelewa? Hii ndo dabi. Dabi ya Kariakoo ndio leo, bado Zanzibar. Tunakuja sisi tunavuka. Na tunajiamini kwa sababu sisi tuna kocha mpya.
Mnajiamini kiasi gani?
Kocha wetu yuko vizuri. Kila mtu anaweka nafasi apate.
Wao wamemshusha Kane na amefanya mambo.
Thubutu, usibahatisha tu pale. Acha tumuogope chochote. Hatuogopi chochote, hatumuogopi chochote.
Faisal anasema mpo kwao.
Thubutu hana lolote. Bwana jana jana maajabu. Jana maajabu jana.
Kafunga goli lakini.
Alifanya tu kuvua nguo, kavua nguo kivipi pale? Wewe vipi wewe? Mapinduzi. Majaribio leo unavua nguo. Akili hana yule mtoto yule. Amepoteza adabu, hana akili kabisa. Kwanza wangemwadhibu, wangempata kadi. Mashindano unavua nguo wewe vipi wewe? Unatukana matusi. Mashindano makubwa yale ya rais mkubwa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Be?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea Mapinduzi Cup.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Ya Zanzibar.
Mimi naondoka, niko na timu yangu. Timu yangu mimi siachi, mimi nalia sana kwa timu yangu. Nalia sana kaka. Timu inapoenda sisi hata kifanya zetu tunayo, tunapanda. Hatuogopi sisi. Mimi Temeke nzima mimi ni kiboko. Simba nguvu moja, tushikane na timu yetu. Tuchangie uwanja na wenyewe waige. Na wenyewe watakuwa mashabiki wangapi? Sisi wenzetu mashabiki wengi. Hatuwezi sisi kwa hela, hatuwezi kwa nini? Unasajili ati vaa nembo, sisi tuvai nembo bila weka mezani mzigo. Hatuvai nembo, weka nembo mezani, weka hela. Weka nembo mezani, hatuvai nembo sisi tutaki. Toa nembo hatuvai. Hapa GSM hii, hata skin hata kitu. Kitefu tefu mimi. Sitaki. Hii. Weka mezani tuongee vizuri madili. Hao mengine hawajui la kuongea, wenyewe tupo. Mzigo upo. Sasa unasema nini? Asante.